Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake na neema ambayo ametupa siku ya leo, siku ya tarehe 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Ninakiri hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe peke yako ni Baba, wewe peke yako ni Mungu. Zaidi yako hakuna mwingine. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu, ninakualika na kukukaribisha muda huu uwe pamoja nasi na uwe upande wetu tunapotaka kuendelea na maombi. Siku ya leo ni muhimu sana kwetu. Mungu Roho Mtakatifu, ninakusihi ujidhihirishe na uwe upande wetu kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku yetu ya mwisho ya maombi, ni siku ya 14, ni siku yetu ya mwisho, siku ya maombi yetu ya kufunga siku 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilisema siku ya leo ndiyo siku tutakayofanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ndio tutafanya agano. Kwa hiyo nikuombe sasa, mtumishi wa Mungu, ya ujiandae kwa ajili ya kuomba. Siku ya leo tutaongozana kwa ajili ya maombi ya kufanya agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe sasa mtumishi wa Mungu, ni muda mzuri tunapoendelea na shuhuda, nikukaribishe kwa ajili ya shuhuda na kwa ajili ya mahitaji kwa dakika chache tulizo nazo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nawapenda sana. Namshukuru Mungu kwamba tupo salama kwa upendo wa Mungu mwisho wa mwaka. Jina la Bwana libarikiwe sana sana.
Amina.
Mimi ninahitaji na namshukuru Mungu kwamba naendelea vizuri. Ni kwamba tu usiku wa kuamkia tarehe 26 niliamka na maumivu sana ya kiuno. Yaani kuamka nikawa shida shida kweli, lakini nikawa tu nimeamka, nikitembea niko sawa, lakini nikikaa nikija nikiinuka. Kwa hiyo hasa ya maumivu nikawa tunaendelea na toba na yameendelea mpaka sasa hivi, yamepungua kidogo, lakini napata shida pale ninapokaa alafu nainuka, au ninapokuwa nimelala kuja kuinuka. Kwa hiyo nikasema ngoja ni ripoti hii kwa wapendwa wangu, maana ya Bwana anatuanzia Mungu mwisho wa mwaka.
Ni kweli. Usivuke na maumivu Ni kweli. Basi mama, ngoja tukuombee. Shika tu kwenye kiuno.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya mtumishi wako.
Ndiyo.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji. Ninakiamuru hicho kiuno na kila kitu kikae sawasawa. Hayo maumivu yanayomzuia amani, hayo maumivu yanayomfanya asikie udhaifu, na pisha chomoka kila mshale wa kuzimu, mshale wa uongo, mshale wa udhaifu, mshale wa kuvuka vibaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza uzima, ninatangaza uzima, ninatangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Asante sana.
Barikiwe mama, uvuke mwaka salama.
Haleluya. Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake na kwa ulinzi wake. Mungu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu tena kwa sababu mama, tangu hiyo siku wakati naongea na wewe na kuambia mama, tangu naokoka ni vita vita vita, yani haziishi. Ukaniambia eti tutapambana, ni vita hazitokuja kuisha, yani mpaka mwisho. Nikakaa, yani kila siku nilikuwa nakaa najiuliza nawaza sana kuhusu ile neno ulioniambia. Najisikia kulia, yani nalia. Ila sasa namshukuru Mungu kwa sababu hiyo neno pia huwa inanitia nguvu. Ikifika wakati naona nashindwa, yani nahisi kushindwa, nakumbuka hiyo neno alafu nasimama, nasikia kuwa tena na nguvu, yani kama inanihimiza kwenye safari ya kwenda mbinguni. Namshukuru Mungu kwa hiyo pia.
Vita vimepungua au bado vipo?
Na vita ipo,
Amina.
vita ipo, lakini hiyo neno ndio waga inanipa nguvu ya kupambana. Yani najua hakuna siku vita itakuja kuisha mpaka Mungu ananichukua.
Kuna vita huwa vinabadilika tu, na ndio maana kwa mtu wa Mungu ni hatari sana ukilegea. Unatakiwa upambane kila wakati na uwe tayari kukabiliana na vita vyote. Basi ngoja tuombe.
Mama, hitaji yangu ni kuniombea kwa ajili ya kwenye fesi yangu. Ni zamani nililalaga nikaota wanamwanga petroli usoni mwangu wakapiga kibiriti, nikaja kuamka uso umeotaota maupele. Tangu siku hizo mpaka leo huwa vinakauka tena vinarudi. Ndio hitaji yangu, Mungu arenew face yangu.
Okay, shika basi tuombe.
Haya, na kuniombea pia ushindi.
Sawa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Ninakiri ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka. Hivyo kwa jina la Yesu Kristo ninakukaribisha Roho Mtakatifu juu ya binti yako Anes. Kwa jina la Yesu Kristo ninakukaribisha ndani yake. Naam, Biblia inasema hatukuumbiwa roho ya hofu, bali tuliumbiwa roho ya ujasiri na nguvu. Ninatangaza roho ya ujasiri katika kila eneo, ukakabiliane na kila changamoto na ukawe mshindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naam, ninaita sasa ufalme wa Mungu kwa ajili ya uso wake. Kwa jina la Yesu ninakemea kila uharibifu na kila muonekano usiofanana na utukufu wako. Kwa jina la Yesu ninaamuru hiyo ngozi ya kenge uliovalishwa kwa asili, huo uharibifu wa kuzimu na kila giza lililojiingiza kwa asili kwenye uso wako nakemea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakutangazia shwari, kuna kila kitu kikae sawasawa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante sana.
Haya, ubarikiwe.
Amen.
Amina.
Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu mtumishi. Yaani mimi namshukuru Mungu. Mungu ni mkuu mtumishi, namshukuru Mungu sana. Leo nimeamka leo na leo nje nimekula. Kutoka siku ile nilikuwa nakwambia nilikuwa nimealikwa Christmas na bwana wangu, ile siku ilikuwa tarehe 24. Niligonjeka, njoo kaniombea. Kisha kuniombea hivi nilianza kuhara. Nilianza kuhara sana na kutapika. Nilihara, nilihara, nilihara. Juu ile uliniombea tumbo ilinyamaza, ikabakia tu kuhara na kutapika. Nikatapika mara mbili. Kuhara ikuisha. Kuhara ya jana usiku ndio ilikuwa mbaya zaidi. Yaani nilikesha ni kuhara mpaka sina nguvu ya kusimama vizuri.
Nikasema Mungu, nitafanyaje? Na sikuli, sina appetite. Lakini leo namshukuru Mungu, kuhara imekatika. Nimeamka asubuhi nikasema acha nichemshe, nipike uji ya mchele, mi usikia inafunganga kuhara. Nikakunywa ile maji ya uji ya mchele. Sasa kutoka asubuhi sijahara, na nikasikia appetite ya kula, nikakula leo. Kutoka siku ile leo ndio nimekula. Nimeshukuru Mungu mtumishi.
Amina. Basi mama, shika kwenye tumbo lako.
Sijui ilikuwa ni nini.
Hapana, inawezekana ulikuwa unasafishwa tu.
Na unajua Amina mtumishi.
Inawezekana ulikuwa unasafishwa tu.
Juu amina. Sasa ile wakati wa mafungo, unajua mi nilisemanga sasa ulitangazaka mafungo, ikanipata mi nilikuwa na yangu. Nilikuwa nimefunga yangu ya 21. Sasa mafungo yangu funga siku 21 ilikuwa imeisha Tuesday. Tuesday nikashinda tu Wednesday. Thursday ndio nikaanguka hiyo magonjwa. Nashukuru Mungu. Nishi Mungu ni mkuu. Nikaanza kuota mavitu, nikaanza kuota mpaka maadui wale walinifanyia vibaya. Nikaanza kuonesha watu wanifanyia vibaya. Nikaonesha baba mwingine mwenye najuanga ati alitubeba akaenda kuniacha kwa kijiji kingine kwa nyumba ya mzee. Nikasema kwa kijiji sioni njia kutoka. Nikaota tena nimewekewa nani mtaro kubwa ya maji, ati mvua ilinyesha, sasa kunakuwa mtaro hapa katikati. Sasa hiyo mtaro hakuna vile mtu angevuka, iko na maji. Sasa mimi nilivuka, kulikuwa na tumawe tulikuwa pale ndani, tumawe twa maji. Sasa mimi nikakanyanga tule tumawe, nikakanyanga kamawe, nikakanyanga kingine, nikakanyanga kingine, nikavuka hiyo side. Kashukuru Mungu mtumishi. Mungu ni mkuu mtumishi.
Ndiyo. Amina, ubarikiwe sana.
Nimeambia Mungu asante kwa uponyaji. Naendelea kuniombea uponyaji mtumishi. Nimeshukuru Mungu, nilikuwa
Utakuwa sawa, wala usijali, wewe ni mzima, mtumishi wa Mungu.
Mungu asante.
Shika kifua.
Apewe sifa na shukurani wote waliniombea.
Shika.
Nibariki na nyie. Mungu ajibu kila hitaji ya kila mtu.
Amina, amina. Hebu shika kifua sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya mtumishi wako Sarafina.
Halo.
Tukuombee.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza jina lako na kulinua kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema na Mungu mwenye nguvu. Namu ninasimama mbele za uso wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaendelea kutangaza neema yako na upendo wako kuwa juu ya mtumishi wako, na ninafunga sasa hiyo hali ya udhaifu katika kuharisha. Mungu, imetosha, kwa sababu alikuwa anasafishwa na mwili wake ukae sawa. Sumu zote zimekimbia na zimeondoka kwa jina la Yesu, na sasa anauvuka mwaka akiwa salama katika kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa uimarike, na ninatangaza mwaka kesho utakuwa ni mwaka wa amani, mwaka wa furaha, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa mambo yaliyokuwa hayawezekani yanawezekana, mwaka wa kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza na ninaamini, amen. Amina. Karibu mtu wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mtumishi, mimi nina ndoto. Hiyo ndoto imejirudia, niliota usiku wa kuamkia jana, tena imejirudia leo usiku wa kuamkia leo. Niliona nilikuwa kama vile nilikuwa nyumbani. Sasa nikakuona, nilipokuona nikakuona kama vile unataka kuingia ndani. Mle ndani mlikuwa mdogo wako na mwingine dada, lakini ilikuwa ni nyumbani kwetu.
Basi mimi nikamwambia mtumishi, mimi nataka niongee na wewe. Ukasema haya, njoo tuongee humo ndani. Sasa kipindi tunaingia ndani, tukakuta ndani mko giza. Dada ya nani yule mdogo wako mwanamke alikuwa na yule dada alikuwa na msuka. Mimi nikauliza sasa, kwa nini mnasukana humo kwenye giza hivi? Akasema eti taa imeungua. Mimi nikasema taa imeungua, imeunguaje? Basi nikaiwasha ile taa, ikakuja na mwanga mwingi sana. Nikamwambia si mnaona kama taa haijaungua? Kisha hapo mtumishi, mimi sikujua hata kama niliongea na wewe nini. Mtumishi ukasema haya maombi ya siku 14, siku ya mwisho inatakiwa twende tuombe milimani. Mimi nikasema na mimi nilikuwa napenda sana haya maombi, tukimaliza tuombe milimani. Basi nikatoka, tukatoka, nikaona jinsi tumetoka tunaenda milimani kwenda kuomba. Tukaanza kuomba kule milimani, tukamaliza, nikasema lakini mlima ni kuzuri, tena nafasi ya utulivu, pametulia sana, ni pazuri kabisa kuanza kuombea hapa. Wewe ukasema huku ni kuzuri sana kwa kuombea. Basi nikaona kama vile tumerudi nyumbani. Nikakuja kustuka niko kwenye usingizi. Nikasema haya maombi maana yake Mungu anataka kusema tunabidi twende milimani. Nikasema mimi sikuelewa, lakini nitamuuliza mtumishi.
Okay.
Basi hiyo ndoto tena ikajirudia tena leo. Mtumishi ukasema ya kwamba inabidi unani siku ya mwisho ya kufungua inabidi twende milimani, twende tuombe milimani. Mimi nikakwambia ndio mtumishi, inabidi twende milimani, twende tuombe milimani, ni vizuri juu milimani kunakuwa nafasi ya utulivu sana. Tena nikakuja kustuka niko kwenye ndoto. Lakini sikuomba. Nikaota kama nilikuwa na wifi yangu, dada yake ya wifi yangu yuko Marekani. Sasa nikamuona kwenye usingizi. Kipindi nimemuona nikaona alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja. Kisha mimi nikamwambia hivi, nikaenda pale, hapa ndio kwenye unafanya kazi? Akasema eh. Nikamwambia basi na mimi hapa ndio na mimi nakuja kufanya kazi. Sasa wewe unafanyaga aje kazi na ijapokuwa hapa wanatengeneza walikuwa wanatengeneza vyuma. Sasa vile vyuma vilikuwa vinatoa ule yale machenga machenga ya moto. Nikamwambia maana yake hapa hivi au sikiaji hivi machenga machenga na kuumiza kwenye macho? Akasema hapana, kwanza hii kazi ni nzito tena ni ngumu kabisa. Maana yake mimi nimesikia imenichosha. Mimi nikamwambia hii kazi wewe unasema bwana ni nzito, mbona hii kazi ni nyepesi sana? Wewe kwako unasema ni nzito kivipi? Yeye akasema hapana, mimi hii kazi mimi nasikia kama vile imenichosha. Basi kipindi tunaanza kufanya kazi hapo, na mimi nikakuja kustuka niko kwenye usingizi. Ni hivyo.
Okay. Lakini hiyo tafsiri ya ndoto hiyo uliyorudia, umerudia mara mbili hiyo. Hii inamaanisha Bwana, kwenye haya maombi kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Mungu alitaka watu wawe na utulivu sana, wamsikilize yeye, na hasa siku ya kumaliza. Lakini jambo la pili, kupanda mlimani ni kufanya agano na Mungu. Zamani wana wa Israeli walipotaka kusema na Mungu au Mungu alipotaka kusema nao, aliwaambia wapande mlimani. Na watu wengi wanakuaga wakipanda mlimani huwa wanamsikia sana. Mara nyingi hata nikifuatiliaga shuhuda za watu, nilipoenda mlimani nilisikia Mungu anasema, Mungu alifanya agano na mimi, na niliposhuka kutoka mlimani kulikuwa na kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu. Kwa lugha nyingine, mlimani ndo kuna asili ya utulivu, kuna asili ya kumsikia Mungu. Kwa nini mlimani? Mlimani si hakuna vurugu ya watu, wakati mwingine hakuna watu, na ndio maana hata kufunga tunaitaga niko mlimani hivyo. Ndo tafsiri hiyo tu, mtumishi wa Mungu. Mungu anataka watu watulie, wafanye agano naye katika siku ya leo. Na ndio maana nilitangaza nikasema siku tarehe 30 tutafanya agano na Mungu kwa ajili ya kufunga mwaka na kutaka mambo mapya mwaka ujao. Hivyo Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo ni siku ya muhimu sana. Ukitulia utapata mwelekeo wako kabisa, utapata mwelekeo wako wa mwaka kesho.
Kwa hiyo nikuombe tu uwe mtulivu kabisa unaponisikiliza, kuwa mtulivu.
Ndiyo,
Ninaamini na Mungu atasema na wewe.
ndiyo, asante.
Amina. Sasa leo ni Amina.
Barikiwa mtumishi.
Sasa leo ni siku yetu ya mwisho katika maombi yetu ya siku 14. Leo ndo siku ya 14. Kwa hiyo niombe kama mtu upo una shuhuda, hebu jaribu tu leo kufunguka, hata kama tutachukua muda mrefu, sio mbaya. Ni siku ya muhimu sana, siku ya leo. Yaani kama kuna kitu unafunguka, funguka tu, mtumishi wa Mungu. Karibu mtu mwingine, usije ukavuka na kitu ambacho hujakiweka sawa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aya, mama, ile ndoto nilikuwa naongea kuhusu magonjwa ile nilikuwa nimegonjeka, kuna ingine nilikuwa nimesahau sahau, na ile ndoto ingine nilikuwa nimeota wale waadui walikuwa wamenipeleka kwa nyumba mzee nje, kwa kijiji kingine sikijui. Sasa ile nilitoka pale nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, ule adui mwanaume namjua, yani walikuwa kama marafiki zangu wa kitambo. Tulikuwa marafiki kwa mtu alikuwa na shida, mimi nikawasaidia, nikaanza kuishi nao, lakini baadaye wakapatanga mafanikio, wakaenda kwao na mke wake, lakini baadaye waligeuka maadui. Sasa vile nilikuwa nimeota mahali walinipeleka kwa kijiji, ndoto ilikatika, ikawa kama mimi narudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, nikaona ule ndugu ya ule adui, ndugu yake mwanaume mdogo anakuja kunitembelea kwa nyumba. Kisha kuja kunitembelea kwa nyumba, nikamwambia umekuja karibu eh. Na yeye sasa alifika hakukaa sana, akaniambia ngoja nitoke kidogo narudi. Akatoka kidogo, kutoka kidogo, sasa anarudi, hakukuja na ile njia anarudi, alitokezea ndani ya nyumba yangu, ni kama kulikuwa na njia ingine ndani ya nyumba. Akatokezea hivi ndani ya nyumba, na nikamwambia mbona umetokezea kwa room na wewe ulipita na nje, mbona umetokezea ndani? Kwani umepitia njia gani umetokezea ndani ya nyumba? Aya, vile ametokezea ndani ya nyumba, ikawa ni kama amevaa nguo moja ya hiyo nyumba. Kulikuwa na dress ilikuwa kwa hiyo nyumba, ikawa sasa amevaa, na ni mwanaume amevaa dress. Sasa akatokezea ndani ya nyumba akanipata. Mi nilikuwa na manguo, nilikuwa nauza nguo ya watoto na nguo ya wasichana, kwa ya wanaume, ya wasichana ya vinyasa na matopo. Hiyo nguo ilikuwa na kala mbili tu, kala ya white na kala ya green. Maua yake ilikuwa kala mbili, white na green. Nguo zote mpaka ya watoto ilikuwa kala moja. Sasa yeye akakuja akatoa ile nguo yenye alipata kwa hiyo nyumba, akavaa sasa ile ingine nilikuwa nauza, akavaa moja. Nikasema nguo si ni ya wanawake, ilibidi avae na yeye kinyasa na kiti ya juu. Sasa ikasemekana kama na mimi nilikuwa nataka kuvaa hiyo nguo, ikawa sasa sikuvaa. Sasa sikuelewa hiyo ndoto
Mungu anakuonyesha mwaka kesho, jitahidi usivuke na maadui.
sikuelewa maana yake.
Maana yake maadui, kuna mlango unaopitisha maadui katika familia yako.
Yeah.
Kuna mlango ambao uko wazi ndani ya nyumba yako.
Amina. Yeah.
Maadui huwa wanaondoka, lakini huwa unawakaribisha kupitia mfumo fulani. Kwa hiyo hakikisha unavua mavazi ya zamani, tabia za zamani, yani na kila kitu, ili mwaka huu unapovuka usivuke na maadui. Biblia inasema adui zetu ni adui wa Mungu. Uwe una uhakika na ili uwe adui asikushinde, lazima utende haki, haijalishi ni adui. Na hiyo haki inaanzia ndani ya mioyo yetu, sio ndani ya adui, ni ndani yetu. Kwa nini awe adui? Ndani yako bado una mtazamaji, ndani yako umesamehe kiasi gani? Ndani yako ukikumbuka huumii, hivyo ukimuona unajisikiaje? Kwa hiyo Mungu anakukumbusha kwamba usiruhusu tena uadui ndani ya malango ya nyumba yako, ili uwe mshindi katika kila eneo, na utakapokuwa unamuita aitike. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, mtumishi, ile umeongea ni ukweli, manake na nilikuwa nakuanga na uchungu nao sana, manake kuna vitu walinifanyanga vitu mbaya mbaya, mpaka nashangaa mbona nitenda mema kwao, mbona wananifanya hivi? Na sasa ile ubaya wao ni wa miaka na miaka hauishi, bado wananipikanga vita mpaka wa leo. Unaona, ndio nakuanga na ile uchungu, nasema na naomba Mungu anisaidie ile uchungu ipate kuondoka na Sana.
Kabisa. Usivuke na mtu kwenye moyo wako, hebu vuka na Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anataka kukubariki, anataka kukupa amani. Amani huwezi kuipata kama kuna mtu ndani yako eh? Leo wakati naandaa, namuuliza Mungu, nataka tufanye agano na wewe. Mungu ameniambia vitu vya muhimu sana, akanipa na mistari. Jambo la kwanza akaniambia watu wengi wanataka kubarikiwa, wanataka furaha, wanataka uhusiano mzuri, lakini mioyoni hawana amani, na amani zinaondolewa, amani inaondolewa ndani yetu. Jambo la kwanza ni kuwaweka watu kwenye mioyo, lakini jambo la pili ni kukumbuka mabaya uliyowahi kuyapitia kwenye maisha. Yanaleta uchungu, yanaleta masononeko, yanaleta maumivu. Mtu alikuumiza miaka 10 iliyopita, bado umemuweka. Huoni kama tu anakuvuta nyuma. Kazi ya uadui ni kumvuta mtu nyuma, kurudi nyuma. Adui hawezi kuruhusu usonge mbele, ndo kazi ya shetani. Na shetani anatumia matukio kutuvuta nyuma, kutuharibu, kutupiga na kila namna ya uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Yesu kabla hajaondoka, jambo la kwanza alilotangaza ni amani. Kwenye amani kuna mafanikio. Kwenye amani, wapendwa wangu, kuna furaha. Kwenye amani kuna ubunifu. Kuna watu wameumbwa na Mungu wawe wabunifu kwenye mambo fulani, kwenye kazi zao, lakini hawawezi kuwa na ubunifu. Na utoa wapi ubunifu? Moyo wako una uchungu. Hakuna nafasi nyingine. Kuna nafasi ya kiumbe tu kimekaa humo ndani, sijui kilikutukana. Kila ukikumbuka unasikia maumivu, kila ukikumbuka, kila ukimuona unasikia maumivu. Achilia kwa ajili yako mwenyewe, sio kwa ajili ya huyo mtu aliyekuuzi. Unajua, ukikumbuka hayo kwamba achilia kwa ajili yako, utapambana ili ujiponye. Sikia, dawa ya kusamehe, dawa ya kukosa maumivu unayo mwenyewe, isipokuwa taka tu msaada. Mwambie Mungu, nataka msaada wa kutoka, sitaki hivi mimi, nataka kuvuka kitu kipya, nataka kuona kitu kipya. Mwambie Mungu, nimechoka. Miaka 5 iliyopita niko vile vile, kimaendeleo niko vile vile, kimahusiano niko vile vile, afya yangu iko vile vile, yaani kila kitu huko vile vile. Hapana, kataa. Mungu wetu ni wa mabadiliko. Yeye habadiliki, lakini ni Mungu wa mabadiliko. Na ndio maana kila mwaka Mungu anatoa baraka mpya na mwelekeo mpya, na kila wakati una mambo yake. Kwa hiyo usiruhusu miaka iliyopita ikuzuie leo au ikuzuie kesho. Kwa hiyo jitahidi, mtumishi wa Mungu Sarafina, pambana na hiyo hali, ishinde. Hebu sahau waliokufanyia, hata kama watataka kukufanyia tena, hebu yapotezee, ignore, halafu uendelee na maisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amina.
Ndio maana nasemaga ndoto ni za muhimu sana. Wakati mwingine Mungu anazungumza na wewe kwenye ndoto, anakuelezea maisha yako, halafu unashtuka pale hujui. Ndio maana ndoto ni muhimu sana kuziangalia, na hakuna eneo ambalo Mungu huwa anasema na watu kama eneo la ndoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ndiyo, karibu mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona nimeishiwa bando. Nimeishiwa bando, ngoja niunge bando, ngoja niunge bando, ngoja niunge bando, ngoja ni. Haleluya, watu wa Mungu, tuendelee. Bando liliisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mtu mwingine.
Asifiwe mama.
Amina.
Ya, mi na swali tu, nahisi kama sielewi kwa sababu huko nyie mnasema kuwa ni tarehe, I mean tori Disemba, na sisi huko tungali na tarehe 29. Kwa hiyo nauliza kuhusu ile siku ya mwaka mpya, yaani itakuwaje? Kwa sababu nyie munaenda kwenye day before mapema yetu, kwa hiyo
Tunapishana masaa. Nyie huko tunapishana masaa yasiyopungua 8. Nyinyi mko nyuma. Nyie sasa hivi huko ni usiku, sisi ni huko, nyinyi ni mchana, si ndio?
Ndio.
Saa ngapi?
Hapa ni saa 11
jioni.
Ndio.
Sisi huku ni saa 7 inaelekea saa 8 usiku. Maana yake sisi tunapoamka huku, nyinyi kwenu kunakuwa usiku.
Kwa hiyo sasa ndio nilikuwa naulizia yale maombi, tutafanya tu hii ile ya kawaida ndio tutawakilisha inakuwa first January 26 au vipi?
Kwa yes. Yeah. Sasa kwa mfano huku sisi sasa hivi ni kama yanapishana masaa 8 au 5. Sasa hivi nyinyi ikiingia usiku, sisi huku tayari tunaingia mchana wa tarehe 30, lakini nyinyi mnaingia usiku kuelekea tarehe 30, si ndio?
Ndio.
Ya, tunaweza tukaendelea na maombi huku ya kuhitimisha, bado hatujachelewa sana, kwa sababu kutakapopambazuka na nyinyi itakuwa ni tarehe 30 vile vile.
Okay.
Ya.
Asante.
Asante. Ndiyo, karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shukuru Mungu kwa masaa yale, kwa neema yake tu. Na shukuru. Si kuanza na nyinyi, mimi nilianza mfungo wangu Thursday. Na nilishukuru kuunganika nanyi, niliona hii nini, niliona hii mfungo kama nimeanza Friday ndio niliona na nilikuwa nimeanza na nyinyi, kwa maana ninapata nguvu na ninazidi kupata nguvu. Jana kuna ndoto niliota, niliona nikitoka ninaenda kwa soko. Sasa nikaenda nikapata na madam mmoja hapo, tukaanza kuongea, tukiongea akaniambia nilikuwa nimeacha mtoto wangu mdogo nimtayarisha aende Sunday school. Sasa sijui nilitoka kuenda kumchukulia nini kwa duka. Sasa nikapatana na madam mwingine, huyo madam sikumjua, alikuwa na bwana yake. Sasa bwana yake akaniambia hebu tuende hivi, tukienda ndio sasa nikaona huyo bibi yake, tukasalimiana. Sasa bwana yake akaenda, kuenda sisi tukamfuata nyuma, tukaenda kuona pale kunauzwa samaki. Akaniambia kuja nikununulie samaki. Sasa mimi kuenda ninunulie samaki, nikamwambia hello,
Huyo madam, ninauliza huyo madam unamfahamu?
Sikumfahamu hata nilimuona tu mpaka sura, lakini sikumjua, sijaimuona pahali.
Okay, tuendelee.
Sasa huyo madamu nikamwambia na sinachelewa na nimeacha mtoto nimtayarishe aende Sunday school. Akaniambia we piga simu wale wako huko nyumbani wamtayarishe. Sasa akaenda tukanunua samaki, mi sikuona nikikula samaki. Sasa hiyo ni nini, hiyo ndoto ikaisha. Sasa leo tena kuamka asubuhi, sio kuamka asubuhi, saa hii ndio tuamke tuingie maombi. Nimeota tu ile ndoto imerudi, nikaona ninapewa, nikaona nikapata pale kulikuwa na makazini zangu wanakula samaki. Sasa ile niliona ni kazini yangu, mamake tuseme ni mamangu mdogo. Sasa ndiye aliniambia kuja kuja ushike samaki na venye ziko tamu. Sasa nikienda hapo wako nikashtuka.
Sasa ndio nilishindwa hii ndoto na inarudia ya samaki.
Hiyo ndoto unaonyeshwa sikia, unaonyeshwa kuna uharibifu.
Na kabla sasa niingie
Ukishaona mambo ya vyakula ni mambo mafu, ni mambo mafu. Unaonyeshwa tu kuna uharibifu. Labda ungeota unavua samaki, lakini kuota unanunua samaki unaenda kupika, bado ni zile zile ndoto za kuota unaandaa chakula unakula. Sema hivi, ulimwengu wa roho wanakuaga wajanja. Mara nyingi ulikuwa unakumbushwa kwamba kuna maagano ya mauti na kuna maagano ya kufisha vitu vingi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa ukatae maagano ya shetani ambayo yapo kupitia familia, tena upande wa mama. Umenielewa?
Nimeelewa. Alafu kabla sasa niingie kufunga, sasa huyo mamangu mdogo niliona ninaenda tu kwa hiyo nduka hapo, nilikuwa naona tukinunua samaki. Sasa mimi nilikuwa natoka kwa hiyo nduka, tukakuja tukapatana. Sasa tulikuja kupatana na yeye hapo chini, kulikuwa kumeanguka noti ya 100. Sasa ndiye aliinama akachukua ile noti akanipea. Sasa ilikuwa ya 100, kunipea kuishika, nikaona ni karatasi ya kava ya kitabu ya pink, hii exercise nzuri.
Ndio hivyo nimekwambia, kataa kataa roho ya uharibifu upande wa mama inayokufuatilia, roho ya umaskini, roho ya misukosuko, roho ya mambo mengi ambayo yanaandamana na kukuumiza, yanaandamana na kukuchosha, inaambatana na kutokufikia malengo, inaambatana na kukataliwa, uchumi unakukataa hivyo.
Na sasa nikashtuka kidogo.
Nafikiri watu wengi ambao walifuatilia ile siku 40 nilifundisha sana kuhusu hizi ndoto. Kwa hiyo tunaokota hela vihela vidogo vidogo, vishilingi shilingi. Asante.
Alafu unajua ule msichana wangu nilikuambia alijifungua juzi. Sasa mi sikuonyeshwa na sikuwa nimejua kama ni mjamzito juu ameolewa. Sasa kuna bibi ya brother yangu alionyeshwa akaletewa kwa ndoto, ombea mwende. Huyo msichana anaitwa Mwende, ombea mwende. Sasa last week mama yangu naye akaota amejifungua mtoto kijana, lakini alijifungua na shida mingi sana, na hiyo ndoto ilijirudia mara mbili. Sasa mi venye aliniambia hiyo ndoto mamangu, mi sikuelewa, juu sikujua msichana wangu kama ako na mimba. Naye huyo bibi ya brother yangu hakuniambia vile aliyofanya. Sasa ndio nilisema bora wenye waliniambia, ndio nilisema labda ndio ilileta hii shida, alifanyiwa operation mtoto ako nini. Saa hii nimesikia amewekewa oxygen juu apumui vizuri.
Halo.
Nakusikia.
Endelea. Endelea. Unajua sio ndoto iliyoleta, isipokuwa mlipewa taarifa. Sio ndoto iliyoleta matatizo, isipokuwa matatizo yalikuwepo tu, isipokuwa mlikuwa mnaonyeshwa mambo yatakayotokea.
Ndio nasema mimi hawakunitaarifu before. Hello?
Nakusikia.
Ndio nilikuwa nasema mi sikuletewa, lakini wao wenye waliletewa hawakuniambia ndio ni kumbe ni kumbe ile ndio ni shida ilikuwa.
Nimeelewa, ndio. Lakini si tumeshaomba mtoto atakaa sawa, si tulishaomba. Unaamini?
Tushaomba juu venye amepelekwa X-ray, ameambiwa kifua iko sawa, lakini hana nguvu ya kupumua, ndio amewekewa hiyo nini.
Unaamini? Nimekwambia hivi mtoto atakaa sawa tu, wala usijali, na kila kitu kibaya hakitampata.
So, amen.
Ubarikiwe sana. Kama kuna
Alafu sasa mnafungua na mimi nafaa kufungua Thursday.
Unatakiwa ufungue tarehe 30 usiku wa kuamkia tarehe 31 ndo unafungua, yani utafungua 30 jioni. Watu wote tutafungua.
Oh.
Tutafungua tarehe 30 jioni. Tunahitimisha kwa leo kwa sababu tunahitimisha leo ndo siku yetu, kwa sababu si tunamaliza jioni. Tukija kukutana tena itakuwa ni siku nyingine, na ndio maana tunahitimisha leo kwa habari ya mafungo tarehe 30 jioni. Hata huku kwetu bado hatujafungua, ila tunahitimisha ili tutakapofungua tuwe tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Karibu kama kuna mtu mwingine.
Niliuliza Mungu sasa, mimi sasa sina sadaka ya kutoa, tunapoenda kufungua nitafanya nini? Akaniambia weka agano na mimi.
Ya sawa.
Sasa nikiwa nimekaa nikakujiwa na hii wazo, nikaambiwa Mungu atakaponibariki 2026 nisimame nikuwe partner wa hii nini, kwa hii inaitwa aje?
Ubarikiwe. Ipi?
Yaani nikuwe partner wa hii group yako, nikuwe nina support hii huduma yako. Hii ndio ilikuwa inanipotelea.
Amina. Wewe fanya agano na Mungu.
Ndio Mungu ameenda kunibariki nikuwe sasa, niweke hiyo agano, nitakuwa na nitumikie siku zote za maisha yangu na nisimame na hii huduma.
Amina, amina. Wewe fanya agano na Mungu aonaye sirini, anayekujua zaidi, na ninaamini kwamba utafanikiwa katika hilo. Wewe fanya agano, kwa sababu hapa tutafanya agano, mimi nitakuongoza ikila atakachokusemesha Mungu, atakavyokuambia utoe sadaka, itakavyokuwa, yeye ndo anayetujua zaidi. Amina. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana. Niliona kuna mtu aliwasha maiki.
Amen.
Karibu.
Amen.
Karibu, niliona mtu amewasha maiki. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekuwa amewasha maiki, samahani, Mama Anje. Mama Anje, mtoto anaendeleaje?
Abe mama. Abe.
Mtoto anaendeleaje?
Mtoto iko hivyo hivyo. Ndiyo, ndo nilikuwa nasema nitauliza, je, kuna kitu ambacho Mungu ameshazungumza juu ya huyu mtoto?
Mtoto wako ni mzima. Mimi naona mtoto wako ni mzima.
Amen, amen.
Haya, wamshike tumuombea. Bado anachemka vile vile au ni ile harufu?
Bado anachemka.
Haya, mshike tuombe. Tayari?
Ndiyo.
Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na kukuinua kwa ajili ya mtoto huyo. Mtumishi wa Mungu, tumuombee mtoto wa mwenzetu, ana homa, homa haishuki, anachemka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kwanza ninauteka uzima wa mtoto huyo kwa jina la Yesu Kristo. Nauteka uzima wa mtoto huyo kwa jina la Yesu. Ninarudisha uzima, ninarudisha afya njema, ninarudisha afya njema kwa jina la Yesu. Na kila roho ya aibu, roho ya aibu na kukemea kwa mtoto huyo, roho ya udhaifu na kukemea kwa mtoto huyo, kuchemka na kemea kila roho ya kuzimu iliyojihuzurisha kwa siri kwenye hiyo familia. Namo ninatangaza kuvunja hiyo roho, kila namna ya uharibifu, kila hali ya hewa iliyomvamia mtoto huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru wewe roho ya kuzimu, wadudu wa kila namna na vimelea vya kila namna vilivyokuja kwa siri, ninaiapisha hiyo immuni yake iwe na nguvu zaidi, ili kushambulia hao wadudu, kushambulia huo udhaifu, kushambulia hiyo homa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia uzima, uwe mzima mtoto, Uwe mzima mtoto, ninaamuru uwe mzima paka kesho utakuwa mzima kabisa. Ninatuma nguvu ya uzima, ninatuma nguvu ya uzima kwenye hiyo nyumba. Naondoa hali ya udhaifu, naondoa roho ya mauti, naondoa roho ya huzuni. Toka kwa jina la Yesu. Roho ya huzuni, roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninatangaza na ninaamini, amen.
Amen. Asante mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naona sasa tuendelee na maombi yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Niseme tu kabla hatujaendelea, watumishi wa Mungu, ngoja nitoe taarifa kwa ufupi. Nitoe taarifa kwa ufupi ni kwamba tulikuwa tunaendelea na hiyo ratiba yetu. Tulikuwa tunaendelea kukusanya sadaka. Sio mchango, ni sadaka. Kwa sababu mtu anatoa kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba jana tulikuwa tunashughulikia kwa habari ya vitu vya watoto, lakini tumefanikiwa watoto 20 sawa sawa na kile tulichokuwa nacho. Sio kwamba watoto wameisha, watoto wapo wengi, lakini tumeanzia na watoto 20 na mpaka sasa hata hao watoto 20, jana tumehemea hemea, tumepata viatu, tumepata soksi, tumepata madaftari, tumepata shati, tumepata sketi, kaptula, tumepata vitu vidogo vidogo tumepata, lakini pesa imeisha, hatujapata masweta, hatujapata mabegi. Na mabegi nimejaribu kuulizia jana, nilijaribu kuulizia mabegi ili upate begi zuri ni kuanzia 30 au 25. Lakini kwa habari ya masweta ni 10,000 au 15,000 hivyo masweta. Kwa hiyo sasa niombe tu ambao bado tuna nia ya kuendelea kuwategemeza watoto wetu, kwa sababu ni tarehe 3 ndo tutawagaia, tarehe 3. Kwa hiyo niombe watumishi wa Mungu tuendelee kuguswa. Ni watoto 20 ambao vifaa hivyo tumefanikiwa kununua. Kwa hiyo kama tutapata tena pesa nyingine itabidi tupate masweta, kwa sababu sasa mvua zinanyesha na ni wakati wa baridi. Lazima masweta yapatikane na mabegi pia. Mtoto madaftari atabeba mkononi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo niombe watumishi wa Mungu ambao tunaendelea kuguswa, tuendelee kuguswa kabisa. Nilivyokuwa ninapiga hesabu kama tutapata masweta labda 15,000 kama 10,000, maana yake tunahitaji kama ni 15,000 tunahitaji kwenye masweta 300,000, lakini kwenye mabegi kama ni 30 30, sijajua uhakika kwamba tunaweza tukapata chini ya hapo. Ni pesa isiyopungua kama 900,000 ndio tunaweza tukafanikisha kupata mabegi. Uhakika wa kupata kabisa ni 900,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe watumishi wa Mungu ambao hamja nanili muendelee kuguswa, kwa sababu pia tunahitaji kuhemea. Tunahitaji kuhemea. Kama ni tarehe 3 tunatakiwa kupeleka, au tarehe 3 viwe vimewafikia hao watoto hivyo vitu. Maana yake tunahitaji kukamilisha hata kabla ya tarehe 2, tunahitaji kukamilisha kabla ya tarehe 2. Mungu awabariki sana wote ambao mmehusika na wale ambao bado mna moyo wa kuhusika. Mungu awabariki, awaongeze, na mmevuka na Mungu, mmevuka na upendo wa Kristo mwaka huu. Lakini kuna watu walifanikisha kwa ajili ya chakula. Tulifanikisha familia 7. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Awaongeze, asinyamaze, kwa sababu Mungu amejiwekeza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Amejiwekeza kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo milango yako itakuwa wazi daima, haitafungwa wakati wa mchana wala wakati wa usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Uko na
Haleluya. Niombe tu kama huna cha ku nanili mute maiki yako, usiache maiki yako wazi. Haleluya. Ndiyo watumishi wa Mungu, tunaendelea. Nilizungumza leo tunafanya agano na Mungu. Tutakuwa tu.
Samahani, samahani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema mnitumie namba na mimi nichangie kwa hiyo msaada.
Ni nani?
Nitanitumia namba ya Toma.
Okay, ni hebu niambie ni nani? Maana hapa hazionyeshi jina. Ili nikimaliza nitakutumia.
Adolfina, mama yake ya Judith, Adolfine.
Au Okay. Hebu tukimaliza nitumie message ni box ili nione na nini kutumie mama.
Okay, asante.
Okay, sawa. Lakini namba ya kutumia ni hii ambayo uliwahi kuongea na mimi, si unaijua?
Ndiyo, naijua.
Ni M-Pesa, ni M-Pesa, ni hii hii, ni M-Pesa hii hii. Okay.
Oh, ni M-Pesa.
Ni M-Pesa.
Sawa, asante.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunafanya maombi ya kusimamisha agano la mwaka mpya. Jambo la kwanza tutaomba, agano la kwanza ni agano la amani. Mungu alikuwa ananifundisha kuhusu haya maagano kwa upana sana, japo kwa sasa siwezi kuelezea kwa muda. Lakini naamini kwenye maombi yetu ya mwaka mpya, mwaka kesho, nitazifundisha hizi kwa upana na tutaendelea kuomba. Jambo la kwanza ni muhimu sana kufanya agano na Mungu akupe amani kwa mwaka ujao. Kiukweli ni kwamba usipopata amani mambo mengi hayatafanikiwa. Hilo ni agano la kwanza. Ni sawasawa na kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 12. Hiki sasa ukishike, ni mistari ambayo utatumia kuombea amani. Mungu amenipa hii mistari, ni maalum kabisa. Ni Hesabu 25 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tu alafu baadaye tukianza kuomba tutakuwa tunapitia. Lakini agano la pili ni agano la kuwaondoa maadui katika maisha yako. Sasa hapa ninaposema kuwaondoa maadui, maadui wanaondolewa kwa kanuni. Ni mfumo gani uliopo unaokufanya maadui wakukimbie? Bwana atawaondoa maadui mbele yako utakapokuwa umesimama, lakini ni muhimu sana kujipambanua kila wakati kwamba ni kitu gani kinachowafungulia maadui waweze kunishambulia katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 na mstari wa 2. Kumbukumbu ya Torati, kuwaondoa maadui katika maisha yako ni Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 2. Agano la pili tutakalofanya leo na Mungu wetu atufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Agano la utajiri, agano la kupata utajiri. Kuna watu wamekusudiwa kubarikiwa sana mwaka kesho. Kuna watu wamekusudiwa kubarikiwa sana, lakini kama hutafanya agano na Mungu la utajiri, kuna uwezekano roho ya umaskini ikakusonga. Sasa unapoomba huu mstari agano la utajiri ni Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Maana yako utamwambia Mungu ni mazingira, atengeneze mazingira katika maisha yako ya kukufanya kuwa tajiri. Unajua, tunaposema utajiri hatumaanishi kuwa bilionea mpaka nikawe namba moja. Mimi ninachozungumzia hapa ni utoshelevu. Ndiyo, wapo watu watakaobarikiwa kuwa mabilionea, lakini ninachosema ni utoshelevu. Mtu uwe na utoshelevu unapotaka kufanya kitu fulani, isiwe mhangaiko mpaka ukope mpaka ufanye hivi. Hapana, uwe na utoshelevu. Mungu akufungulie milango, uwe na utoshelevu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Agano la nne, agano la uzima, laani namaanisha afya njema na uzao. Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 7 mstari wa 12 hadi 15.
Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 12 na mstari hadi mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakwenda kuomba. Tutatumia dakika chache, lakini kwa mwongozo huu. Haleluya. Tutatumia dakika chache kwa mwongozo huu. Mtumishi wa Mungu, nilizungumza kwamba huwezi kufanya agano na Mungu bila sadaka. Lakini mtumishi wa Mungu ametoa, umekuwa ni mfano. Mungu amemwambia fanya agano na mimi, lakini utafanya hivi na hivi. Hilo ni agano pia. Maana yake amefanya agano kwa njia, atafanya agano kwa njia ya nadhiri. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nifuatishe maneno haya mtumishi wa Mungu kwa ajili ya toba. Ni lazima ujitakase, ni lazima ujitakase unapomwendea Mungu. Ndiyo, nifuatishe sasa maneno haya. Sema Bwana Yesu. Lakini kabla sijaendelea, ngoja nikupe mwanga kidogo. Nikupe mwanga kidogo kwa yale yatakayojiri mwaka kesho. Nisikilize kwa makini. Mwaka kesho ni mwaka wa furaha na amani kwa watu wengi, na wachache watashindwa kwa sababu ya kutokushika kanuni. Haleluya. Mwaka kesho ni mwaka wa furaha na amani, lakini kwa wengi, wachache watashindwa kwa sababu ya kutokushika kanuni. Wataona ni miaka kama miaka mingine, lakini mwaka kesho ni mwaka uliojaa furaha na amani. Ni mwaka ambao watu wengi milango ya uchumi watafunguliwa, na hasa kwa mataifa ya Ulaya, mataifa ya Afrika, ingawa sio yote. Kutakuwa na amani na furaha. Hatutasikia vilio vingi, vilio vitakuwa ni vichache, sio vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwaka na watu wengi watapokea majibu yao walioyasubiria kwa miaka mingi. Watu wengi watapokea majibu yao walioyasubiria kwa miaka mingi. Ninaona kuna wengine watafunguliwa matumbo yao kama Hana. Hivyo, nimeona hivyo. Nimeona kuna watu wengine hawana kazi za kueleweka mwaka kesho. Kuna watu watapata kazi ambazo kuna uwezekano mpaka watu wengine watajisahau kwamba hivi ni mimi, mbona nimebarikiwa? Lakini hiyo ni neema ya mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kuna watu wengine watakuwa, kuna watu wengi watarudisha amani zilizokuwa zimepotea sana, kwa sababu ni mwaka wa kutimia kwa ahadi nyingi. Lakini nimeona kwa upande wa kanisa, kanisa litakwenda kupokea nguvu ya ajabu na mabadiliko ya ajabu kwa ajili ya miaka mingine ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mwelekeo. Kumbuka kwamba ndani ya kila neno ambalo nimelisema kuna upana wake. Kwa hiyo ninaamini utakapotulia, Mungu atasema na wewe kipekee yako kwamba wewe utapata nini mwaka kesho. Wewe kuna hatua gani Mungu atakazo kupeleka. Kwa hiyo kaa utulie na Mungu. Leo tunafanya agano baada ya hapa, kabla ya tarehe 1. Kaa na Mungu, tulia. Watu wengi, ndio maana huyo dada ameota ndoto kwamba wakati tunamaliza maombi nilisema lazima twende mlimani. Ndio, lazima utafute utulivu. Ulikuwa umefunga, baada ya kufungua sasa hakikisha unapata utulivu wa kutosha wewe na Mungu wako, ili Mungu akueleze hatua ya miezi 12 ijayo. Isiwe mzigo kwako, bali iwe na furaha, kwa sababu nimeona hatua mpya. Hatua mpya huwa zinapatikana kwa njia ya kanuni. Ndio maana nimekwambia, nimeona watu wengi wamefurahi, wamepata amani, lakini wachache wanaweza wasifikie kwenye malengo kwa sababu ya kutokushika kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watumishi wa Mungu, tunaingia kwenye toba sasa. Nifatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na neema ulionipa.
Bwana Yesu, kuja mbele zako,
Nakuja mbele zako kwa toba. Nisamehe sawasawa na wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu yote kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaomba huruma zako ziwe juu yangu muda huu na saa hii. Damu yako ya thamani nipe kibali. Kwanza kabisa ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tumeanza kuanzia tarehe 15 hata leo tarehe 30, na wengine itakuwa ni kesho. Mungu, ninakushukuru kwa uaminifu wako na neema yako ya ajabu. Hivyo pokea sifa na utukufu, heshima na mamlaka, vyote ni vya kwako. Baba, pokea nguvu, pokea utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako siku ya leo. Naomba sasa nielekee msalabani pako, na hatua zangu e Bwana ziongozwe na damu yako ya thamani, kukiendea kiti cha rehema, kiti cha mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako kama nilivyo mimi mtumishi wako, mimi ambaye bado unanipenda na ndio maana ninaishi. Baba, ninakuinua. Asante kwa sababu damu yako inaniongoza na kuniketisha katika kiti cha enzi pamoja na wewe Kristo, katika jina la Yesu, kwa kuwa neno lako linasema umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ukituombea katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu mno kwa upendo wako na kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa saa nzuri na muda mzuri. Ninapokwenda Bwana kuhitimisha siku ya leo, ninaomba sasa Roho Mtakatifu, hebu tumia kinywa changu kama upendavyo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya agano la amani. Ninatubu na kuomba rehema ikiwa ndani yangu upo uovu unaoweza kuzuia agano la amani lisifanyike, kwa kuwa Mungu umesema kwenye neno lako katika jina la Yesu, niko tayari sasa kufanya agano la amani, agano la amani, agano la amani, amani kazini, amani kwenye nyumba, amani kwenye ndoa, amani kwa watoto, amani kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Maana neno lako linasema katika kitabu cha Hesabu 25 na mstari wa 12, Biblia inasema, basi kwa hiyo sema, tazama nampa yeye agano langu la amani. Baba, asante kwa sababu umenipa agano la amani. Hivyo kwa jina la Yesu ninapokea agano la amani. Kwa jina la Yesu pokea sasa agano la amani. Hebu shika kwenye kifua chako, sema napokea agano la amani kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka kesho mimi nimevuka na amani kwa jina la Yesu. Nimevua vazi la kuniondolea amani, vazi lolote lililokuwa linaninyima amani ninalivua. Nafsi yangu ikiwa ilikuwa imelemewa na kukosa amani, ninaitoa kwenye uchungu, kwenye huzuni, kwenye maumivu, kwenye mafarakano, kwenye magonjwa, naitoa nafsi yangu, naivalisha vazi la amani. Bwana amesema anafanya agano na mimi la kunipa amani. Ninapokea amani, ninapokea amani, mimi na nyumba yangu amani, mimi na familia yangu amani, mimi na kanisa langu amani, mimi na viongozi wangu amani, mimi na mme wangu amani. Mwaka kesho utakuwa ni mwaka wa kicheko, utakuwa ni mwaka wa furaha, maana pasipo amani siwezi kucheka. Lakini natangaza amani, ndiyo baraka yangu ya kwanza. Ninatangaza amani Januari, natangaza amani mwezi wa pili, natangaza amani mwezi wa tatu, natangaza amani mwezi wa nne, natangaza amani mwezi wa tano, natangaza amani mwezi wa sita, natangaza amani mwezi wa saba, natangaza amani mwezi wa nane, natangaza amani mwezi wa tisa, natangaza amani mwezi wa 10, natangaza amani mwezi wa 11, natangaza amani mwezi wa 12. Kwa jina la Yesu napokea amani, napokea amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu umefanya nami agano la amani. Kwa jina la Yesu, ulimwambia mtumishi wako afanye haya mambo ya agano, na mimi ninapokea na ninaamini Mungu uliyesema naye kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Tunaingia kwenye agano la kuondoa adui. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7. Tunaenda pamoja, usiache kufungua Biblia. Usiache kufungua Biblia na iwe mistari yako ya kumkumbusha Mungu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 na mstari wa 2. Nifuatishe maneno. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa sababu umefanya nami agano la kuwa mshindi katika kila eneo. Nitawapiga adui zangu kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 na mstari wa 2, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo utawaondoa kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahudumia, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Kwa jina la Yesu, siku ya leo ninatangaza Bwana Mungu wangu ameniondolea maadui wote waliokuwa wamejipanga, na hili ni agano la mwaka 2026 ya kwamba Bwana ameahidi kuniondolea maadui wote katika maisha yangu yote, katika safari yangu, safari zangu zote, katika huduma yangu, katika jina la Yesu, katika ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa afya yangu, kwa uzao wangu, kwa biashara yangu, kwa maisha yangu, kwa kila kitu ninachokifanya. Bwana ameondoa mbele yangu adui yoyote, hata simama mbele yangu, na nitampiga kwa jina la Yesu. Mimi nikisimama tu, yeye anapigwa, kwa sababu kuna ahadi ya kuangusha adui zangu. Hivyo kwa jina la Yesu leo nimepokea agano la ushindi, agano la kuwaseta seta adui zangu wote, adui yangu wote wote, kwa majina yao, kwa kazi zao. Wawe wametoka kuzimu, wamepigwa mbele yangu. Wawe wametoka baharini, wamepigwa mbele yangu. Wametoka kwenye makaburi ya familia, wamepigwa mbele yangu. Wametoka kwenye majirani zangu, kwenye mazingira yangu, kwa jamii zangu, wamepigwa. Wawe wametoka angani, wamepigwa. Wametoka kwenye ardhi, wamepigwa, wamepigwa. Wawe wametoka ndani yangu, wakajaribu kushindana, labda ni roho za familia, wamepigwa, wameteketezwa wote. Hakuna adui atakayesimama mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna adui atakayesimama mbele yangu milele. Orabashaka, ninatangaza huu mwaka nimevuka, mimi nimevuka salama kwa jina la Yesu. Natangaza mwaka, nimeuona mwaka wangu wenye amani, nimeuona mwaka wangu wenye furaha, nimeuona mwaka wangu umebarikiwa, nimeuona mwaka wangu. Leo nilikuwa nikipita kwenye magonjwa mwaka huu, lakini mwaka kesho mimi ni mzima wa afya njema. Nilikuwa nikipita katika changamoto za kukosa furaha na mafarakano, lakini mwaka kesho mimi ni mtu mwenye furaha kwa jina la Yesu, kwa sababu adui wa magonjwa ameanguka, adui wa mafarakano ameanguka, adui wa kukataliwa ameanguka, adui wa umaskini ameanguka, adui wa kushindwa ameanguka, adui wa kila namna ameanguka, uchawi umeanguka, ulozi umeanguka, uwanga umeanguka, makombe yameanguka, ushirikina umeanguka, vitabu vya majini Vimeanguka, uchawi wa masomo umeanguka, uchawi mwekundu umeanguka, uchawi wa rangi zote umeanguka, uchawi wa kutoka pande nne zote umeanguka, uchawi wa kutoka angani umeanguka, uchawi wa kutoka ardhini umeanguka, malango ya kuzimu yamefungwa kwa jina la Yesu. Ndicho ninachotangaza sawasawa na neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nimepokea, nimepokea kwa jina la Yesu, nimepokea robo shanda la basika katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza agano la tatu, agano la utajiri. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7. Twende Kumbukumbu ya Torati sura ya 7. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia mwaka huu utashangaa sana. Mwaka huu utashangaa sana. Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati, agano la tatu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Tuombe, nifuatishe maneno. Sema kwa jina la Yesu. E Bwana, ninakushukuru kwa kuwa neno lako linasema ya kwamba wewe ndio tupae nguvu ya kupata utajiri. Na mimi leo Mungu ninafanya agano na wewe kwa njia ya sadaka. Sikiliza hapa sasa ndipo usifanye mchezo, usifanye mchezo. Unataka milango yako ifunguliwe, ni lazima uwe na sadaka, ni lazima uwe na sadaka. Hebu ngoja tusome. Biblia inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Kumbe ili alifanye imara agano lake alilowaambia baba zako kama hivi leo. Sikiliza, kwa nini hapa amesema umkumbuke Bwana katika utajiri wako? Ibrahimu, Mungu alifanya agano na Ibrahimu, ndio maana anasema baba zako. Alifanya agano na Ibrahimu kwa njia ya sadaka. Katika kila kitu alifanya agano la sadaka. Hata Yesu Kristo alikuja kutimiza hayo maagano Mungu aliyosema na Ibrahimu miaka mingi sana, nitakufanya kuwa baba wa mataifa, aliyesababisha hata leo tunaitwa Wayahudi katika roho, watoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani, ni kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja na yeye akatoa sadaka, akatoa nafsi yake. Nifuatishe kwa jina la Yesu. E Bwana, leo ninatangaza.
Kwa jina la Yesu, Bwana.
Halo, mute mic yako mtumishi wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, e Bwana, ninafanya agano na wewe kwa njia ya sadaka kwa jina la Yesu. Siku ya leo, Jehova, ninatangaza wema wako, ninatangaza neema yako kwa damu ya Yesu, ya kwamba ninafanya agano na wewe la utajiri, ninafanya agano na wewe la utajiri kama neno lako linavyosema katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Hivyo kwa jina la Yesu leo ninapokea agano la utajiri. Nimefanikiwa. Mwaka ujao ni mwaka milango yangu itakuwa wazi daima kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya 60. Kwa jina la Yesu milango yangu itakuwa wazi daima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hii milango yangu iko wazi, iko wazi kwa jina la Yesu. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuzukia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ni Mungu ninakushukuru kwa sababu utukufu wako umenizukia, maana yake heshima yako, nguvu yako Baba, utukufu wako utakaponifunika, na ndipo mambo mengi yamesimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru maana Biblia inasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe kwa jina la Yesu. Ninaposema unasema amen. Kwa jina la Yesu Kristo, leo Bwana ametupa utukufu wake umeonekana juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, na mataifa wataijilia nuru yako na wafalume wataijia mwanga wa kuzuka kwako. Hivyo kwa jina la Yesu ninatangaza leo kila waliokuwa wanakukataa wakukubali, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeonekana mbele yako. Waliokuwa wamekukimbia wakurudie, waliokuwa wamekukataa wamekupa kibali na nguvu ya kuteka nyara, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka. Kwa jina la Yesu, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali kwa jina la Yesu. Ninatangaza mwaka huu surprise ya Bwana. Inua macho yako utazame pande zote, wala wote wanakusanyana wanakuijia wewe, wao watakuja kutoka mbali. O rabashandarabasika, na binti zako watabebwa nyongani. Ni mwaka wa watoto wetu kupata baraka. Waliokuwa masomo wanaferi sasa wamefaulu, waliokuwa ada zimekosekana sasa Bwana analeta milango ya watoto wetu ada kupatikana kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa fahamu zao zimefungwa sasa zimefunguliwa kwenye eneo la elimu kwa jina la Yesu. Natangaza amani ya Bwana. Hakuna mtoto atakayekuwa na tabia mbaya kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kuvuka na amani, ni mwaka wa kupokea yote yaliyo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Utakapotiwa nuru na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kumbuka kwenye mwelekeo nimesema kuna watu watashangaa, watapata kazi. Walikuwa hawana kazi za kueleweka, mwaka huu watapata kazi za kueleweka, watashangaa, watatetemeka. Ndivyo ninavyokutangazia kwa jina la Yesu Kristo. Na wingi wa bahari umegeuziwa kukuijia wewe, utajiri wa mataifa utakuasilia wewe, wingi wa ngamia utakufunika. Maana yake wingi wa kufanikiwa katika kila sekta kwa jina la Yesu Kristo. Wafanya biashara waliokuwa wanafanya biashara Tanzania na sehemu moja tu, sasa wamevuka mipaka kwa jina la Yesu. Nimetangaza mipaka yako imefunguliwa, mipaka yako imefunguliwa, mipaka yako imeongezeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu ninatangaza kila wema wa nchi ukufuate, ninatangaza kila wema na ninaamuru kupitia hapa mfumo wa kubarikiwa uwe juu yako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu ya kufanikiwa, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kufunguliwa mipaka yako, pokea nguvu ya kufanikiwa. Ulikuwa na wateja wachache kwenye biashara yako, mwaka huu mara mbili, ninakutabiria mara mbili, lishike hilo neno na litakuwa lako kwa jina la Yesu Kristo. Mara mbili, mara mbili, mara mbili kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa unadharaulika kazini, ninaona ngazi umepandishwa, umepandishwa kwa jina la Yesu, umepandishwa, umepandishwa, umepandishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona heshima mpya, naona kuna mtu anavalishwa taji, naona kuna mtu anapewa kama tuzo fulani, umekuwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea. Ni mwaka wa ushindi, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kicheko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mshukuru Mungu katika hilo. Tunakwenda kwenye agano la nne. Agano la nne ni ile agano la uzima na afya njema. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 12 15. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Kumbukumbu ya Torati katika jina la Yesu Kristo. Raba shanda raba sika robo shaka magaraba shapakata raba shanda raba sika katika jina la Yesu. Ropo shaka rika saka garaba shaka robo shanda raba sika katika jina la Yesu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 12. Nisikilize vizuri. Agano hili linasema hivi: na itakuwa kwa sababu wazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema, Agano na rehema. Sikiliza, lazima uwe na agano la rehema mbele za Mungu aliyowapia baba zako, naye atakupenda. Jambo la kwanza, pokea baraka za kupendwa na Bwana. Sikiliza, Bwana akikupenda hakuna popote utakapoanguka. Bwana akikupenda hakuna popote utakapolia, maana hatataka kusikia machozi yako, hatataka utakapomuita Aba, naye ataitika kwa sababu anakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako. Sikiliza, ukiwa unalima utavuna, ukiwa wewe mfugaji utafanikiwa, na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe wako wa ng'ombe zako na kondoo wa kondoo zako katika nchi aliyowapia baba zako, kwa kuwa atawapa. Katika mahali popote ulipo, Bwana amekupa. Hivyo kuna agano la kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Atakupa, utabarikiwa utabarikiwa kuliko mataifa yote. Sema amina. Umebarikiwa kuliko wote wanaokuzunguka. Umebarikiwa kuliko wote. Umebarikiwa kuliko ndugu zako. Umebarikiwa kwa amani. Umebarikiwa kwa furaha. Umebarikiwa kwa pesa. Umebarikiwa kwa mifugo. Umebarikiwa kwa ongezeko. Umebarikiwa kwa furaha. Umebarikiwa kwa uzao. Mstari wa 14 unasema hivi. Mstari wa 14 unasema hivi, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mme wala mke aliyetasa kati yenu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mwaka huu napokea uzao, hakuna utasa. Yaliyokuwa hayawezekani, mimi nimekuwa Hana wa mwaka huu. Sema nimekuwa Hana, lazima napokea watoto, lazima napokea uzao, sio uzao wa kimwili tu, sema hata uzao wa kiroho. Bwana aseme na wewe, Bwana aseme na wewe, Bwana aseme na wewe, Bwana afungue tumbo lako, Bwana kuongeze katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 15 nasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako malazi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo nimepokea baraka za uzima na afya njema. Hakuna kifo nyumbani kwangu, hakuna mauti nyumbani kwangu, hakuna magonjwa nyumbani kwangu, hakuna chochote. Magonjwa yanayojulikana na siyojulikana sio ya kwangu. Bwana ameweka agano na mimi kwa jina la Yesu Kristo. Nimepokea uzima na afya njema, nimepokea baraka, baraka za amani kwa jina la Yesu. Kilio kwangu hapana. Nimeifunga nchi, haitameza damu ya mtu yoyote anayenihusu, kwa watoto wangu, mimi mwenyewe, kwa mme wangu, kwa baba yangu, kwa wazazi wangu, kwa mama yangu na baba yangu, kwa kaka zangu, kwa dada zangu, kwa wajomba zangu, mama wadogo, shangazi zangu, kwa jina la Yesu. Mauti hauna mamlaka, hauna mamlaka. Ninauteka mwaka 2026. Ninatangaza mema ya Bwana yananifuata, natangaza mema ya Bwana yananifuata, na mabaya yote nimeyatisha. Nguvu zote zimenyamaza kimya, nguvu ya kunyamazisha mabaya, nguvu ya kuharibu mabaya, nguvu ya kuharibu mabaya kwa jina la Yesu. Leo nimepokea utukufu wa Bwana, nguvu ya Bwana, heshima ya Bwana. Orabashandarabasika, ninatangaza wema wa Bwana umenifuata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Orabashandarabasika. Hebu sema, Bwana Yesu, mkononi mwangu nimeshika sadaka ya kufanya agano na wewe. Nisikilize mtumishi wa Mungu, sadaka hii sikia mwenyewe ndani, sikia mwenyewe ndani, wala usijisumbue mwanadamu atasema nini. Sikia wewe ndani, sikia wewe mwenyewe ndani. Patana na Mungu wako katika namna yoyote asiyojua mwanadamu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, Baba, leo nimefanya agano na wewe Kwa ajili ya haya mambo manne, ndani yake kuna mengi. Ninakushukuru, nimeshika sadaka Baba, ipokee. Ni moyo wangu wa kuthibitisha yote uliyoyakusudia mwaka kesho. Kwa jina la Yesu nimepokea yote, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sote. Mungu atubariki sote. Unaweza ukasema neno, lakini mimi niseme hongera kwa mabadiliko. Mwambie na wewe jirani yako hongera kwa mabadiliko. Unaweza tu ukawasha maiki yako ukamtakia mwenzako.
Hongera kwa mabadiliko.
Hongera
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera kwa mabadiliko.
Amen. Haleluya, haleluya. Hongera kwa mabadiliko, mpenzi wa Mungu. Haleluya. Amen, amen, amen. Amina, watumishi wa Mungu, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Asante. Hongera kwa mabadiliko, mtumishi wa Mungu. Mabadiliko ni sehemu ya maisha yako sasa. Ya, umeuona mwaka kesho wenye ushindi, mwaka wenye baraka, mwaka wenye kushinda. Hakuna kushindwa tena, hakuna kulia tena. Ni mwaka umevuka mipaka, umevuka mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Robo shandarabasika. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anza kuona ushindi. Ona ushindi, mtumishi wa Mungu. Ona mema, yaone mema. Sasa hivi tumeongea kwa maneno, lakini anza kuyaona rohoni ya kwamba yote umeyapokea. Yaone, yaone, yaone na nguvu zake na utendaji wake. Ona kushinda, na mwaka kesho utaniambia mambo makubwa utayaona kwenye maisha yako na watoto wako na familia yako na ndoa yako kwa jina la Yesu. Mipaka yote imeanguka, kuta zote zimeanguka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki wapendwa wangu, Mungu awabariki, mbarikiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Mbarikiwe sana. Lakini na kesho
Mungu akupe maisha marefu.
tutakuwa ni siku ya kumshukuru Mungu. Tutaingia tena kwenye ibada yetu, tutaingia tena, tutamshukuru Mungu. Lakini nikukaribishe usiku wa kuamkia tarehe 1 tutakuwa na usiku wa nuru kanisani, tutakuwa live. Ninakuomba tu kwamba tufuatilie, tuwe pamoja na utapata mwelekeo pia katika ibada hiyo. Kwa hiyo nikukaribishe mtumishi wa Mungu, usiache kufuatilia. Lakini kesho usiku wa kuamkia tarehe 31 tutakuwa pia kwenye ibada yetu hii, tutamshukuru Mungu kwa pamoja. Mungu akubariki sana, Yesu akutunze, mshindi wa Mungu. Sasa ni wakati wa kutulia.
Amina, amina.
Kesho tutakuja kushuhudia Mungu amesema nini na Mungu amekupa mwelekeo gani. Ubariki.